Wafanyabiashara wa mazao mkoani Singida wamefunga barabara kuu ya Singida Mwanza kwa takribani dakika 45 wakiishinikiza serikali kutoa mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye mazao ya mbaazi, ufuta na dengu ili wauze kwenye soko la kawaida kuepuka urasimu wa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Na ajira, tupe ajira kama ishindikana, tupe ajira maalum ili tuelewe. Unajua tukae tukielewe kitu kimoja. Sisi watuambie tu kitu kimoja, kama hapa hayapatakiwi sio soko la mazao, tujue soko la mazao hapa hamna, na sisi tujue pa kuelekea kwingine.
Na mimi nategemea wakulima, madalali wa magari pamoja na mabosi zetu ofisini. Tunaamka asubuhi tunakutana na ofisi zimefungwa, mabunduki, watu wamesimama, hatufanyi kazi. Tunauliza, tunaambiwa AMCOS. AMCOS inakuja kung'ang'ania dengu, mbaazi, choroko, ufuta, hatufanyi kazi kwa sababu yao. Tujue utaratibu basi, hili swala limekuja ghafla. Sasa sisi tufanye kazi gani? Tumeamua kubeba magunia mazito, tukabebe nini? Kama ile yenyewe tukibeba mnatukimbiza, tunakamatwa. Tufanye nini? Tuibe au tufanyeje? Tunabeba kazi ngumu, magunia ya mikaba, tunaangalia ghafla, tunapiga picha tu na magunia, toni anatoka, toni akiingia.
Kwamba malengo ya serikali ni nini? Huenda yakawa ni mazuri, lakini kwa mfumo ambao umejitokeza sasa hivi hautusaidii sisi wakulima. Mimi mbegu nilitafuta mwenyewe, hakuna hata afisa ugani au bwana shamba aliyekuja kuniletea hata kilo moja ya mbegu, iwe mbaazi, iwe ufuta, iwe dengu, sijaona hata kuja kunitembelea aone kwamba nina changamoto gani za kilimo, sijawahi kuona. Nimepambana mwenyewe, mvua, jua, sijui matope kitu gani, mpaka nafikia hatua ya kuvuna, napeleka sokoni, anajitokeza mtu kunizuia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego, baada ya kufuatwa na waandishi wa habari ofisini kwake na kutoa majibu ya kilio hicho, amewataka wafanyabiashara hao kufuata sheria pasipo na kujichukulia sheria mikononi na hatimaye kufunga barabara, kwani viongozi wapo na serikali ipo kwa ajili ya kutatua changamoto zao.
Kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanatorosha mazao usiku, tumeendelea kuwakamata. Tumekuwa na watu Singida wanaanza kushambulia watendaji wa serikali na kuzuia serikali isifanye kazi yake, na wenyewe tumeendelea kushughulika nao, na leo mmeona nyinyi mashuhuda, watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi. Huo ni ubinafsi. Kama una jambo njoo, ofisi yangu iko wazi. Kwa hiyo wananchi wakawa wamejitokeza kwa wingi na wanaleta mazao yao kwenye maghala ambayo tumekubaliana, na waendesha maghala wako hapa walishafika na wanaendelea kutoa elimu huko. Lakini tunao wafanyabiashara wachache wakati ambao wanaona mfumo huu unawatoa katika mnyororo wa kufanya biashara. Lakini na wenyewe tumewapa fursa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu kuwaelewesha kwamba kila mmoja anaweza akafaidika iwapo atafuata taratibu na sheria na kujielimisha zaidi mfumo unataka nini. Kwa hiyo hayo sisi ndio tunaoenda kuyafanya, na nisisitize kwamba hili ni agizo na ni utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo wajibu wetu wote kutekeleza. Pale inapojitokeza changamoto, ofisi zetu ziko wazi, tuje tujadiliane changamoto, na ndio maana sisi wote tupo kwa maana ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, lakini sio kwenda kwa maana kukabiliana na changamoto alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanatorosha mazao usiku, tumeendelea kuwakamata. Tumekuwa na watu Singida wanaanza kushambulia watendaji wa serikali na kuzuia serikali isifanye kazi yake, na wenyewe tumeendelea kushughulika nao, na leo mmeona nyinyi mashuhuda, watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza.